Ya kishabiki hapa, nazungumza mpira kwa sababu mimi najua mpira. Yaani mimi nina DNA ya mpira. Yaani hii damu ukiikata hapa chini ikichuruzika inaandika football. You know what I'm saying, eh? Inaandika soka, inaandika football. Nina DNA ya mpira. Nikizungumza na maanisha, sizungumzi tu hivi hivi. Ni kama vile wenzangu wengine walikuwa DNA ya muziki, wengine wana DNA ya kuogelea. Mimi DNA yangu ni football. Ukikata damu hivi naandika football, naandika soka. Kwa hiyo nikazungumza na moral authority ya kuzungumzia football. Nikimzungumza Feisal Toto, I mean it.
Hakuna labda kwenye email zenu kwa za Yanga kwamba klabu yoyote Ulaya labda EPL inamtaka Feisal kama ambavyo mashabiki
Hatutaki uongo sisi. Haya mambo hayo shekhe, mimi sishiriki. Hiyo tuwachie wenzetu. Mimi shughuli ya uongo sina. Hakuna email yoyote ilokuja, wala sitaki uongo mimi wa kusema mchezaji wetu anatakiwa Barcelona aka au sio anatakiwa ile timu gani juzi imetajwa hapa ya Ureno. Mimi sina mambo hayo. Mimi mambo ya uchupli chupli hizo shekhe, nimevuka huko. Level hiyo sio yangu, level kubwa. Nazungumza mambo kwa authority lakini ya kweli. Sitaki hapa mimi nikae niwadanganye, oh bwana Feisal imekuja barua kutoka Nottingham Forest. Uongo, haijaja, na sisi Yanga hatusemi uongo kwamba tuwapoze washabiki wetu. Tutulie. Ikija tutasema. Na ikija kwanza kimya kimya, si atu. Wewe juzi kuna jamaa akaniambia, Haji mtazungumza mpaka na rais. Kuna mechi rais anawapigia simu. Hii ingekuwa wenzenu nyinyi hampendi kujibrand. Ingekuwa kila baada ya dakika mbili inarudiwa kwenye page yao. Kama Sheikh, sisi wakubwa sana. Yani tuanze kubrand rais mwenyewe tunasema majua. Sisi tuko kama jua. Rais katupigia simu kwa jambo mahsus, tumelikamilisha, tumeposti siku moja, imeisha. Lakini sema wenzenu hili ndio ingekuwa wao. Kila baada wakiongea tunaitoa picha 40 kwa siku. Eto tu, wala sio rais wa Kamerun wa chama cha mpira. Mama Samia ingekuwaje? Kamba bwana, waacheni bwana, sisi tushavuka level hiyo ya kuanza kujibrand katika vitu ambavyo ni genuine. Sababu mimi kuongea na rais wangu au Young Africans kuongea na rais wao ni jambo la wajibu. Rais na sisi ni watu wake. Hakuna ubaya wote, wala si jambo la kufanya tena kila baada ya dakika mbili nimezungumza na Mkapa, nimezungumza na Magufuli, wenzetu unajua bado kidogo mambo haya bado.
Haji tu labda tunachambuaje kauli ya Waziri Ndumbaro ambaye ameisema hivi karibuni kupitia vyombo vya habari?
Bilioni 5.
Waziri Ndumbaro kwanza mimi ni rafiki yangu kweli kweli, na ni mtani wangu kweli kweli, na ninampenda kweli kweli, na ni msomi kweli kweli. Inawezekana baadhi ya watu walichukulia serious sana ile kauli yake, lakini mimi ninayemjua Dr. Damas hakuwa serious hivi. Namjua ule capacity yake ni kubwa sana. Ndumbaro ni mtu wa utani, na yeye ni Simba. Sio mbaya kuleta utani katika jambo lile. Sidhani kama alikuwa serious. Mimi nikamfuata inbox juzi, nikamwambia bwana wewe mngoni wewe. Hii jambo vipi imekuwaje? Mtani umerogwa? Wewe kolo vipi? Akanambia mbona wewe ulikuwa na Zuchu Zanzibar? Hebu fikia mimi namuuliza very serious issue. Lakini yeye mtu wa utani, mimi huyo Zuchu nilikuwa naye Zanzibar lini? Maana nilikuwa na mke wangu nilisema unaona mimi nazungumza vitu serious, yeye ananitajia habari ya Zuchu. You see, Dr. Ndumbaro ndio yuko hivyo. Ni mtu wa utani, alizungumza katika touch ambayo, na in fact mimi nimefuatilia YouTube press yake. Amezungumza vitu vingi sana vya maana, vingi vya msingi. Bahati mbaya waandishi hamkuvichukua, mkachukua lile tu. Amezungumza vitu vya maana sana Dr. Ndumbaro, mkaacha vitu vya maana vya msingi, mkachukua lile moja la kusema wameangaliwa na watu bilioni 5. Sasa kutakuamini yule ni PhD holder, wewe unadhani hajui kwamba milioni 500 mara ngapi si inakuwa ni bilioni 3? Yes, wewe ukachomeka bilioni 5, yeye hajui hesabu hizo nyepesi, kafanya kusudi. Halafu Dr. Ndumbaro hajui kwamba World Cup ya safari hii peke yake viewers, sio watu kama alosema yeye, viewers ni bilioni 3.4, yani watakaoangalia World Cup wanakadiria, wataalamu wa masuala wanakadiria watu bilioni 3 milioni 400 wataangalia World Cup viewers. Yeye kasema bilioni 5 washaangalia watu bilioni 5. Of course alikuwa anafanya, unajua Wangoni ni watu wa utani utani. Wangoni ni watu wa utani utani, na yule ni mtu mzuri sana. Lakini nampenda kwa sababu yuko real.
Yuko real na hana haya katika hata kama kusema jambo lile watu wamemuelewa vibaya. Yuko real, kasema hivyo. Na uzuri anawajua washabiki wa timu yake, ndiyo lugha wanazozipenda, kwamba lazima uwaambie hivyo ili wafurahie maisha. Wao hawana cha kufurahia uwanjani, hawana. Wanafurahia porojo na hekaya. Na Dr. Ndumbaro ni waziri anayesimamia jambo kubwa la maliasili na utalii. Maliasili ni pamoja na makolo. Kwa hiyo amezungumza vile kwa maana yake, amewafurahisha watu ambao yeye ni sehemu ya wizara yake, sababu Simba ni sehemu ya maliasili ya nchi na utalii umo katika jamii ya Simba. Kwa hiyo ameizungumza purposely kuwafurahisha sehemu ya jamii yake anayoiongoza, akijua kabisa hawa watafurahi, watapiga makofi, lakini wao ndani ya nafsi zao wanajua Simba haijaangaliwa na watu bilioni 5. Dunia nzima tuko 7 point something billion. You see, bilioni 5 hawa, hebu niambieni katika nyinyi nani aliangalia mechi ya Al Ahly na Kaizer Chiefs ya finali? Hatufiki hata Watanzania 100,000. Hiyo ndo finali ya Champions League. Hivi nchi nyingine wanadhani wana shughuli. Si nani, wewe unajua kundi la Champions League moja au mawili? Hatuyajui kwa sababu hakuna timu ya Tanzania inayoshiriki. Leo kwa hiyo Nigeria wakaangalia mechi ya Makolo na Gendarmerie. Kweli kweli kweli. Serious. Watu milioni 500 viewers. Hakuna cha viewers wala watu milioni 500. Sio viewers, sio watu, hata viewers hawafiki. Milioni 50 hawafiki. 50 hawafiki. Nenda kupata statistics kutoka Azam kama watafika. Lakini waziri amezungumza kama binadamu na amezungumza kwa maksudi kuwafurahisha makolo wenzie.
Bugatti, kwa yote haya ambayo umezungumza, na ujumbe gani kwa washabiki wa Yanga Sports Club?
Tushikamane. Sio kipindi cha kugombana, sio kipindi cha kukwazana, sio kipindi cha kuhtilafiana, ni kipindi cha kushikamana. Na tusidharau wapinzani wetu. Ligi bado haijaisha. Mshikamano utatufanya tusidharau wapinzani wetu. Tunasema na kutamba kwamba nafasi ya ubingwa ni kubwa kwetu, lakini bila kuwadharau wapinzani wetu. Tuwape heshima yao kama watani, lakini kama wapinzani, bila kuwaogopa, bila kuwaonea haya, lakini tusiwadharau. Tusichukulie maneno yao wanayosema kwamba watashinda ubingwa, tutachukua sisi ubingwa, bado subirini, tukachukulie ni maneno mepesi mepesi. Lazima tuwatafakari. Wale ni watu wazima, hawawezi kukurupuka kuongea tu. Ina maana wanao ajenda wameiset. Tukapambane na hiyo ajenda yao, na hatuwezi kupambana na hiyo ajenda yao kama hatuna umoja. Tukapambane very serious kuibiti hiyo ajenda yao wanaotamba nayo kwamba ya kukaririshana. Tusichukulie kauli hiyo ni kauli nyepesi. Haya yatawezekana kama tutakuwa na umoja. Mimi naimba umoja, naimba umoja, naimba umoja, ndiyo silaha ya Yanga msimu huu. Kama ambavyo wachezaji wetu wanauonyesha, kama benchi la ufundi linavyoshirikiana na wachezaji, basi sisi washabiki tuendeleze umoja, tushikamane. Na la mwisho kabisa ni kuhakikisha mwana Yanga unajisajili kwenye mfumo wa kidijitali. Hatujaupa umuhimu unaostahiki. In fact mimi wiki ijayo nitapokea kadi yangu. Mimi nimelipia muda mrefu kidogo, kulikuwa na mambo ambayo yalisababisha kadi zisitoke kwa wakati, lakini sasa zishaanza kutoka, baadhi ya watu washaanza kupewa, na mimi katika process ya kupewa nadhani in few days nitapata kadi yangu, na baada ya hapo tutaingia katika mfumo sasa wa kusajili washabiki. Tunamaliza huo wanachama, tunakwenda kwenye uchaguzi wa matawi, tutapata wawakilishi wa matawi kwenye General Assembly ya Young Africans, kwa maana ya Congress yetu. Na jina zuri tutatumia neno Congress. Congress ni neno ambalo lina maana kubwa sana katika medani za kimikutano kuliko kutumia General Assembly. Kwa hiyo tutatumia Congress ya Yanga tutakayofanya mwezi wa 6 inshallah, na baada ya hapo tutaingia na mchakato wa kusajili mashabiki. Huu mchakato nitakwenda nao bega kwa bega. Nitatumia karma na vipawa alivyonijalia Mwenyezi Mungu kuhakikisha Yanga inatengeneza database kubwa ya mashabiki. Ule ukubwa unaoimbwa na wenzetu sisi tutauhamisha kwa vitendo, kwamba tutakapokwenda kwa mdhamini SportPesa kwa extend contract, tunampelekea na data. Sisi tunahitaji 5 billion labda kwa sababu 1 2 3, na tunaweka sababu mama pale ni nini?
Sisi ndio wenye fans wengi zaidi. Data tunamwekea hizi hapa, tuna fans milioni 25. Waambie wenzetu waweke hizi, hawana watakuwa. Hao ndio ukubwa wa club. Tukienda Toyota kufanya kuomba tangazo la biashara, tutawaambia sisi tangazo lenu litaangaliwa na watu kadhaa kwa sababu tuna fans wengi zaidi. Tutaweka data juu ya meza. No research, no data, you have no right to speak. Tutawekea takwimu pale. Hatutaongea kwa porojo. Ndio maana tunatengeneza database. Tutakapokwenda kusema kwa TFF tunahitaji mechi yetu ichezwe saa 1 usiku, kwa sababu sisi tuna mashabiki wengi zaidi, tutawawekea mashabiki wetu milioni 17. Azam TV mnatakiwa mjue kuna watu milioni 25 wanaangalia mechi yenu. Mtulipe ziada kuliko timu nyingine. Tutaweka data juu ya meza. Hatutaweka porojo za kwamba sisi tumefika robo finali mara mbili. Robo finali mara mbili, watu wamefika mara 5 nyuma. Robo finali ndo nini? Hujashinda kikombe unasemaje wewe mkubwa? Nani keshawahi kuwa mkubwa kwa kufika robo finali? Nani duniani kawa mkubwa kwa kufika robo finali? Mkubwa ni mataji. Mkubwa ni namba ya washabiki na wanachama. Mkubwa sio kufika robo finali ya kichupli chupli unapapatua nyumbani patu papatu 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 tap, tap, tap. Unashinda unasema mkubwa. Mkubwa nenda kule kachukue kikombe kama mkubwa. Huna kikombe, huna wanachama kwenye database wala washabiki. Ukubwa wako umetoka nini? Kufika robo finali ya papatu papatu. Nenda kachukue kombe. Robo finali hizi hizi tunazojua sisi Harambee Stars sisi hizi. Leo unasema wapi ukubwa jamani? Jamani asanteni, nimechoka.
Lini Haji tutakuona TikTok?
Ah, shekhe. Unajua mtu ukishafika miaka 40 lazima ujue lipi lako lipi sio lako. Ukishafika tu miaka 40, mimi nishafika miaka 40. Najua lipi langu lipi sio langu. Ukishafika age ya miaka 40 unajua sasa mimi na mwanangu saizi anasoma university. Akanena babake, shekhe, inawezekana vipi akhi? Haiwezekani, haiwezekani. Ukishafika miaka 40 unajua hili langu mie, hili la vijana, hili la wazee zaidi, yangu mie nafanya. Lakini ya kwenda TikTok umri wa miaka 40 shekhe, haiwezekani. Na mtoto yuko university. Nikaanza mimi kukatika kule TikTok, kata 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 kata. Ah, shekhe. Tacheza tu kindava ndava, Yanga wameshinda, tafurahisha nafsi basi. Lakini mimi nikakatika TikTok, shavuka huko. Tunawachia wengine, sisi TikTok haituhusu.